Yeye ni mfalme mkuu. Yeye ni mfalme mkuu. Yeye ni nabii mkuu. Yeye ni mtume mkuu. Yeye ni mchungaji mkuu. Yeye ni kuhani mkuu. Yeye ni mwalimu mkuu. Yeye ni kila kitu. Mpigie makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Anazidi yote. Anazidi yote. Hali uliyonayo, mateso ulionayo, anazidi hayo. Yuko juu ya yote. Yuko juu ya yote. Haleluya. Mungu ni mwaminifu na Mungu ni mwema. Somo langu, nyakati za kuburudishwa. Rapo hatahatini ya mandurugo. Nyakati za kuburudishwa. Mabibi na mabwana, ninayo furaha kuwatangazia. Hii ni taarifa kutokea kwenye kiti cha enzi cha Mwanakondoo. Tunaingia kwenye nyakati za kuburudishwa. Lakini nyakati hizi za kuburudishwa amesema haziji hivi hivi. Nyakati za kuburudishwa haziji hivi hivi. Nyakati za amani huwa haziji hivi hivi. Nyakati za raha huwa haziji hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe huu ni ujumbe wa motomoto, haujachakachuliwa bado. Ni ujumbe uliotoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba. Ni ujumbe ambao umetoka kwenye kifua cha Mungu. Anasema nyakati za kuburudishwa. Lakini nyakati za kuburudishwa ili zije kwa mtu au zije kwa taifa au zije kwa kanisa, kuna mambo ya kufanya. Ninaomba ufungue kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3 mstari wa 19. Matendo ya Mitume ile sura ya 3 mstari wa 19. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura yake ya 3 na mstari wa 19. Ninaomba kila mwenye pumzi na kila aliyepuliziwa pumzi na anaishi kwa hiyo pumzi, na sio pumzi nyingine bali ni pumzi ya Mungu, afungue Biblia yake. Matendo ya Mitume ile sura ya 3 mstari wa 19. Kila mwenye pumzi na kila aliyepuliziwa pumzi na kila anayeishi kwa ajili ya hiyo pumzi ya Mungu Mwenyezi, fungua Biblia yako. Nataka tusome hilo andiko. Kwa nini nasisitiza hapo? Kwa sababu kuna watu wanaishi duniani lakini hawana pumzi ya Mungu Mwenyezi. Kuna watu wanaishi duniani lakini hawaishi wakiwa na ile pumzi ya Mungu Mwenyezi. Neno hili ni gumu kwako na waweza usilielewe kwa sasa, lakini litunze na lihifadhi mahali. Ni akiba kwa ajili ya kesho, lakini pia ni dawa kwa ajili ya aliye mgonjwa. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Nianze ule mstari wa 17. Basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, atateswa, ameyatimiza hayo. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa, kwa kuweko kwake Bwana. Nirudie tena kusoma Matendo ya Mitume sura ya 3 kuanzia mstari wa 17. Basi sasa ndugu, najua ya kwamba mlitenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda.
Lakini mambo yale aliyoyahubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ya kwamba Kristo wake atateswa. Kumbe kwa habari ya kuteswa kwa Kristo wake Mungu alihubiri, lakini alihubiri akiwa kwa manabii au ndani ya manabii wa kale kwamba Kristo wake atateswa. Anawaambia, najua mmetenda haya pasipo kujua kwenu, kama na baba zenu walivyofanya. Lakini pamoja na kwamba mmetenda pasipo kujua kwenu kama na baba zenu walivyotenda, na nakamfahamu kwamba haitoshi tu kubaki pale, tubuni mkarejee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema ule mstari wa 18, lakini mambo hayo aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha nabii wake, kwa manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo, ameyatimiza hivyo, ameyatimiza hivyo. Ninyi kwa kumtemea mate mlikuwa mnatimiza ujumbe wa Bwana ambao aliuhubiri kupitia manabii wake, kwa kumpiga mijeledi, kwa kumwambia mfungulieni Baraba na mumwache huyu ateswe. Anasema yametimizwa, yametimizwa. Na kwa sababu yametimizwa, ni wakati wenu sasa kutubu ili mrejee, ili ukurasa ufunguliwe wa nyakati za kuburudishwa. Ndugu yangu, tunauendea wakati wa kuburudishwa. Tunaendea wakati ambao ulokole utakuwa ni superpower duniani. Tunaendea wakati ambao wamchao Bwana watang'aa kama nyota ya asubuhi. Tunaendea wakati ambao waliolitumaini jina la Mungu wao watarukaruka na kucheza mazizini mwao, maana ni saa yao watokeze, maana ni saa yao Mungu wao watukuzwe, maana ni saa yao mkono wa Bwana udhihirishwe juu yao. Ni majira tunayaendea, ni nyakati tunaziendea, ni saa tunaziendea. Unapoona kuna shamla shamla kwenye ulimwengu wa roho, kuna mpishano, kuna watu wanaendelea na biashara zao, lakini Mungu anafanya jambo lake kimya kimya, anafanya kimya kimya, anafanya kimya kimya. Wanaendelea kula dhahabu, wanaendelea kunywa soda, wanaendelea kula chipsi, lakini Mungu anafanya mambo yake kimya kimya. Nasema huu ndio wakati Mungu ayatimize haya kwa majira yetu. Mungu ayatimize haya kwenye kizazi hichi. Mungu ayatimize haya kwa watoto wako. Mungu ayatimize haya kwako. Wewe unalicha jina la Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza, kuna wakati unavalishwa koti la baridi. Vua koti la baridi. Huu sio wakati wa baridi. Huu sio wakati wa kilio. Huu sio wakati wa kuhuzunisha. Huu ni wakati wa kutokeza kifua mbele kama mwana wa Mungu. Huu ni wakati wa kusimama kuijenga misingi upya. Huu ni wakati wa matengenezo. Huu ni wakati wa kuitengeneza njia. Huu ni wakati wa kupokea neno la Bwana. Huu ni wakati wa kupokea ujumbe wa Bwana. Huu ni wakati wa kumsikiliza malaika aliyebeba ujumbe kwa ajili yako. Mungu amekuchagua mwanamke, Mungu amekuchagua mwanaume ili kwamba uyatimize haya yaliyokusudiwa na Bwana, na Mungu anayatimiza kupitia wewe, si mwingine. Mungu akubariki uliyepiga makofi, kwa sababu tuko pamoja katika ulimwengu wa roho. Kuna kitu umekiona, kuna tone la damu limedondoka kwenye moyo wako, kuna tone la utukufu wa kimbingu limedondoka ndani yako, na ni maombi yangu Mungu Kwa jina la Yesu, akuondolee aibu yako, akuondolee mashutumu yako, akuondolee magonjwa yako, akuondolee huzuni zako. No matter huna kazi, no matter hujaolewa, no matter watoto ni wagonjwa, no matter hawajaenda shule. Na nikwambia tunaingia kwenye wakati hutatafuta ada ya shule tena ya watoto. Tunaingia wakati hautakaa kwenye nyumba ya kupanga tena. Tunaingia kwenye wakati utaendesha gari la kwako. Tunaingia kwenye wakati watakusalimia kwa heshima. Tunaingia kwenye wakati waliokuchukia, waliokubeza, waliokuona hufai watakuita tena, watakuonea tena, watasema nawe tena, na watafanya yale Mungu aliyokusudia ufanyiwe kwa jina la Yesu. Ni wakati, mwambie lako ni wakati. Mwambie nyakati za kuburudishwa, nyakati za kuponywa, nyakati za Mungu kutembea kwa namna isiyo ya kawaida, nyakati za kufunua uwezo wa kiungu, nyakati ninazoziongea sio nyakati ambazo mitume vivuli vyao viliponywa. Ninazoongea sio nyakati ambazo mikono ya Paulo iliponya. Naongelea nyakati za tofauti, yani nyakati ukipita kuna watu wanaanguka, yani nyakati ambazo ukisema kuna watu wanadondoka, kuna nyakati ukitokeza mahali wakitazama uso wako wanakimbia wote. Nasema ndio wakati nauzungumza huo, ni wakati ambao ukijiona hata wewe utajiogopa. Ni wakati ambao utashinda kuketi pamoja na wasio haki wenzako, maana ni wakati ambao Bwana anakwenda kuleta nyakati za kuinuliwa, nyakati za kuburudishwa, nyakati ambazo lazima ijulikane mwana wa Mungu ni nani na mwana wa Ibilisi ni nani. Ni nyakati za kujulikana mtumishi wa Mungu wa kweli ni nani na mtumishi asiye wa kweli ni nani. Ni nyakati za kujua kanisa la kweli ni lipi na kanisa lisilo la kweli ni lipi. Ni nyakati za kwenda kufunua kusanyiko la kweli ni lipi na kusanyiko la uongo ni lipi. Haleluya! Sikiliza, sikiliza. Kuna siku moja niliingia kwenye mtandao, ni kama siku tatu zimepita, nikaona mahali mtu mmoja amekusanya nyomi, yani amekusanya umma wa watu. Nikaingiwa na wivu ndani ya moyo wangu, wivu wa Bwana ukanila. Nikamwambia, e Mungu, kwa nini? Na haya yote maana yake ni nini? Wakati ndani yangu napata shida, nikiwa nahojiana na Mungu ndani ya moyo wangu, nahojiana naye, namwambia Mungu uko wapi? Kwa nini Mungu sasa, mbona Mungu, mbona umesema ABC, lakini mbona bado Mungu hatuoni? Imekuwaje? Hivi unajua Mungu alichonijibu akasema hivi, kuna vitu viwili, kuna kusanyiko la Mungu na kuna kusanyiko lao. Sio kila kusanyiko nipo. Nikafumba kinywa, nikainua mikono yangu nikamwambia Mungu nakushukuru, sitishiki tena, siogopi tena. Kumbe sio kila kusanyiko unaoliona lina Mungu ndani yake. Believe me. Hata kama inakupa shida kuamini sasa hivi, believe me. Kuna watu huwa wana imani zao zinaguswa wanapoona kusanyiko. Kuna wakati ambao utamwona Eliya alikuwa mahala anaisubiri sauti ya Bwana. Ulikuja upepo mkubwa sana, akahisi ndani ya upepo Mungu yupo, lakini Mungu hakuwepo kwenye upepo. Ila ulikuwa ni upepo unang'oa mpaka miti, ulikuwa ni upepo mpaka unaezua bati, ilikuwa ni upepo wa uhamisho, ilikuwa ni upepo usio wa kawaida, lakini Mungu hakuwemo kwenye upepo. Sio unachokiona Mungu yuko ndani yake. Kuna vingine vipo lakini Mungu hayumo ndani yake. Sio kila chombo unakiona baharini, hata kama kina wavuvi, sio kwamba kila chombo kina Mungu ndani yake.
Kuna vyombo vingi kwenye bahari ile ya kuelekea nchi ya Wagerasi. Vyombo vilikuwa vingi, lakini vyote sivyo vilikuwa na Yesu. Kilikuwa chombo kimoja tu cha akina Petro, cha akina Yohana, cha akina Andrea. Ndio alikuwemo Yesu ndani ya chombo. Nataka nizungumze na wewe, yamkini umevunjwa moyo na ukakata tamaa kwa sababu kwako hujaona mkono wa Bwana, hujaona upenyo wa Bwana. Nataka nikwambie usiogope, saa yako inakuja. Hata kama upepo umevuma, acha uvume tu, lakini wewe mtunze Mungu aliye ndani yako, maana saa inakuja na majira yanakuja. Ataachilia nyakati zako, ataachilia nyakati zako, ataachilia nyakati zako. Nami naamuru kwenye ulimwengu wa roho, nyakati za kanisa zianze kuachiliwa kwa jina la Yesu. Nyakati za kanisa la Kristo zianze kuachiliwa kwa jina la Yesu. Nyakati za matendo ya miujiza zianze kuachiliwa kwa jina la Yesu. Nyakati za maajabu zianze kuachiliwa kwa jina la Yesu. Nyakati za kuomba na kujibiwa zianze kuachiliwa kwa jina la Yesu. Nyakati za udhihirisho wa Mungu zianze kuachiliwa kwa jina la Yesu. Nyakati za kula yale ambayo uliyatamani miaka mingi ziachiliwe kwa jina la Yesu. Nyakati ambazo za kuyakumbatia uliyoyatamani siku nyingi, nasema ziachiliwe, nasema ziachiliwe, nasema ziachiliwe, nasema ziachiliwe, nasema ziachiliwe kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nimalizie kusoma hapo. Anasema ule mstari wa 19, tubuni basi mrejee, tubuni basi mrejee, tubuni basi mrejee. Hebu sema tubuni basi. Sema kwa sauti, sema tubuni basi mrejee. Sema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu, ili dhambi zenu zifutwe, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuweko kwake Bwana. Kumbe Bwana akiwepo unaburudishwa. Kumbe Bwana akiwepo unaburudishwa. Nikupe tofauti ya unapopita katika majaribu, na hayo majaribu ni kwa ajili ya kutengenezwa kuifikia hatima yako, na kupita katika majaribu kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya makosa ambayo umeyafanya. Ndugu yangu, ni kweli majaribu ni kama moto, na ni kweli maandiko yanasema ni furaha tupu mtu anapoangukia katika majaribu. Lakini lazima kujua jaribu hilo unalopitia wewe lina mlengo upi. Kuna majaribu yanayokuja kwa sababu unataabikia kile ambacho umekosea, na Mungu anajaribu kukupitisha hapo ili kwamba akureview, ukumbuke ni wapi ulipoanguka ukatubu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana ile sura ya pili mstari wa 5, anasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Kwa maana ya kwamba kuna mahala unapita magumu, lakini Mungu anataka ureview, anataka urewind, ujue kwamba mateso haya ni kwa sababu ya makosa, hali hii ni kwa sababu ya dhambi. Lakini kuna mateso au kuna majaribu mtu anapitia ni kwa sababu Mungu anamwandaa kwa ajili ya kesho yake, au Mungu anamwandaa kwa ajili ya watu wengine. Na nikwambie, katika majaribu hayo ambayo Mungu anakuandaa kwa ajili ya watu wake, ni majaribu ambayo yanatumaini ndani yake, ni majaribu ambayo yana burudiko ndani yake. Na ukitembea katika majaribu hayo utaona huna fedha, lakini kuna watu wanawasaidia wakati hauna fedha. Maana kuna Mungu anaanza kukuonyesha kwamba hili jaribu na kutengeneza kwa ajili ya kesho na kuandaa kwa ajili ya kesho. Unamuona Yusufu akiwa ametupwa gerezani, lilikuwa ni jaribu Lake anaandaliwa kwa ajili ya hatima yake. Ndiyo maana akiwa gerezani ana uwezo kutoa majibu, ana uwezo kutafasiri ndoto, ana uwezo kuwasaidia watu walioumizwa, ana uwezo kuwatia moyo watu. Na ndiyo maana angalia hivi, unapoona uko ndani ya jaribu na una uwezo kumtia mtu mwingine moyo, ukamwambia songa mbele, utashinda, na wewe unaliangalia, unajaribu kweli kweli, lakini wewe kazi yako ni kuwatia watu moyo, ni kuambia watu tusonge mbele. Ujue Mungu anakutengeneza kwa ajili ya kesho yako. Hutaki kuogopa, majira yatapita, nyakati zinapita, lakini saa yako mlango wa kutoka pale utafunguka na utaingia kwenye hatima yako, utaingia kwenye utajiri wako, utaingia kwenye utele wako. Hiyo ni tofauti ya majaribu yanayotokana na dhambi na majaribu yanayotokana na kutengenezwa na Bwana. Ndiyo maana wanasema, Mtume Paulo anasema ni furaha tupu, ihesabike kwamba ni furaha tupu ujapoangukia katika majaribu. Haongelei majaribu yanayotokana na dhambi, haongelei na majaribu ambayo yametokea kwa sababu ya adhabu fulani. Wana wa Israeli walipoingia katika nchi ya ahadi wakati wa Joshua, Joshua alipokufa wakatenda dhambi. Biblia inasema wakamwacha Mungu wa Yakobo, wakajichagulia miungu mipya. Na tangu siku walipoichagua miungu mipya ndipo ikatokea vita malangoni. Na maandiko yanasema ndipo Mungu akawauza, akawatia chini ya mtu mkorofi, akaanza kuwatesa, akaanza kuonea. Walikuwa wanapita kwenye kipindi kigumu kwa sababu ya dhambi zao, wanapita kwenye mazingira magumu kwa sababu ya dhambi zao. Na ndilo kanisa linapita saa hii. Kanisa hili halikuanza leo, lilikuwepo kanisa siku ambayo Roho Mtakatifu alishuka kutoka duniani, kutoka mbinguni kuja duniani, likaanza kanisa, likaanza na watu 3,000, watu wa kawaida kabisa, likaanza kuongezeka, likaongezeka, na leo ile kanisa limepotea. Maana yake nini? Kile kizazi ambacho kilichukua kanisa kule kimeingia kwenye nchi ya ahadi, kikaanza kustarehe, kikaanza kunenepa, kikaanza kufurahi, kikamsahau Mungu wa Yakobo, kikamsahau Mungu aliye juu, kikaacha misingi ya Roho Mtakatifu, kikaacha misingi ya kiungu, kikaanza kutenda mambo wanayotaka wenyewe. Ndipo zikaanza biashara za kuanza kununua msamaha, ndio zikaanza biashara za kuanza kuuza rozari, zikaanza biashara za kuanza kuuza kitubio, zikaanza biashara. Leo hii imeingia mpaka kwenye Pentecost. Kuna biashara watu wanafanya ndani ya nyumba ya Bwana, kuuzia watu wa Mungu maji, kuuzia watu wa Mungu mafuta, kuuzia watu wa Mungu chumvi, kuwauzia watu wa Mungu mawe. Wamesahau kwamba yeye alitoa bure na tutupe bure, walipokea bure na tutoe bure. Wamesahau misingi kabisa. Leo hii injili haiwezekani tena, imekuwa gharama isiyo ya kawaida, na Yesu alishalipa gharama. Yesu alishalipa gharama. Leo hii gharama imetoka wapi tena? Tumeacha misingi, tuko chini ya mkono wa mtu mkorofi, tunapitia mateso, tunasaga ngano, tuko gerezani na macho tumetobolewa, tumefungwa vifungo vya shaba, lakini liko tumaini. Anasema mlitenda hayo kwa kutokujua kwenu. Kuna wakati mtu tunatenda mambo ya hovyo kwa sababu ya kutokujua. Hata baba zetu walifanya pasipo kujua. Huu sio wakati wa kumlaumu nani, huu sio wakati wa kulaumiana, huu sio wakati wa kumwinua mtu mkono. Ni wakati wa kuzitafuta pembe za madhabahu, ni wakati wa kupomoka mbele za Bwana, ni wakati wa kutubu ili kwamba tufutiwe dhambi zetu. Na Mungu anamtafuta mtu mmoja, haangalii kundi la watu, anaangalia mtu mmoja aliyesimama. Sisi ni mtu mmoja tumesimama katika ulimwengu wa roho. Sisi ni mtu mmoja tumesimama katika ulimwengu wa mbinguni. Sisi ni mtu mmoja tumesimama, tunampasia Bwana sauti zetu. Amesema tubuni ili dhambi zenu, tubuni mrejee, dhambi zenu zipate kufuta. Halafu ataanza kuleta nyakati za kuburudishwa, zile nyakati ambazo tulizipoteza Anakwenda kuzirudisha tena zile nyakati. Ndiyo yale maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yoeli, miaka iliyoliwa na tunutu, miaka iliyoliwa na palale, miaka iliyoliwa na madumadu, miaka iliyoliwa na parare, anasema nitakurudishia miaka hiyo. Maandiko yanasema miaka iliyoliwa na jeshi kubwa la Mungu, yani haikuliwa na mashetani, hapana, ni Mungu ameruhusu yatokee, ni Mungu ameyaleta yatokee. Lakini toba yako yaweza kurejesha upya tena, toba yako yaweza kumleta Mungu tena. Nasema toba yako yaweza kumleta Mungu tena, na nyakati mpya zikazaliwa, nyakati za amani zikazaliwa, nyakati za furaha zikazaliwa. Kuna nyakati mpya zinakuja, lakini nyakati hizi hazijibiri hivi, kuna kulipa gharama. Tunafukia mashimo waliochimba waliotangulia, tunaripea walipobomoa waliotangulia, tunajenga daraja lililovunjwa na watu waliotutangulia. Sio kazi jepesi. Kujenga nyumba ni rahisi. Kujenga nyumba ukaanza from zero ni rahisi sana, ila kukuta nyumba ilishajengwa alafu naambiwa hii nyumba uirepair ni jambo gumu sana. Inawezekana hujanielewa ninachokisema. Kuanza kujenga nyumba ni rahisi sana ukilinganisha kuripea nyumba ambayo ilishajengwa ile ikaonekana ina hitilafu. Kanisa lililoanza sio hili tulilonalo leo. Injili iliyohubiriwa na Yesu, iliyohubiriwa na Petro, iliyohubiriwa na mitume 12, iliyohubiriwa na Paulo, sio injili tunayohubiri leo. Paulo kuna mahala asimama anasema, sikuwaletea injili nyingine bali injili ile ile ambayo Yesu Kristo alihubiri. Na akatia mkazo akasema, na asije akatokea kwenu mtu yeyote atakayehubiri injili nyingine zaidi ya hii tuliyowahubiria, hata kama ni malaika. Akamalizia pale mwisho, alaaniwe. Ni wangapi leo hii wanapita kwenye laana? Ni wangapi leo hii tumezaliwa chini ya laana? Ni wangapi leo hii kuna watu wanatembea katika laana, kwa sababu iko laana ambayo Mtume Paulo alishaitamka akisema kwamba asitokee mtu mwingine atakayewahubiria injili nyingine zaidi ya hii, na akasema hata kama ni malaika, yani hata kama ni malaika ameshuka kutoka mbinguni, akasema mimi ni malaika, anasema alaaniwe. Wangapi leo hii walishafanya injili nyingine na wanatembea chini ya laana? Na sisi ni mazalia, tumezaliwa chini ya watu wa namna hiyo. Tuna vinasaba vya laana, na hapo eti tunajidai tunataka Mungu aende na sisi. Mungu hawezi kwenda na mtu wa namna hiyo, ila rehema zake ziko juu yake. Maandiko yanasema rehema zake ni mpya kila siku ipapo leo. Kuna mambo tutaweza kwenda, lakini katika utimilifu, katika lile ambalo Mungu alikuwa amelikusudia tangu mwanzo, hatuwezi kumwona Mungu kwa namna hiyo, kwa sababu tunatembea chini ya kifuniko cha laana, kwa sababu sisi ni watoto waliozaliwa chini ya laana. Maana yake tuna ile asili ya laana. Maandiko yanasema alivyo baba ndivyo alivyo mwana. Una DNA wewe ya kiroho, maana ulipozaliwa kiroho kuna chakula ulikula, na ndio maana unaangalia wakina Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego walikataa kula chakula cha mfalme kwa sababu kile chakula kilikuwa kina sehemu ya miungu ya Babeli. Walikataa kuwa na chembe chembe Ya miungu ya Babeli, walikataa kula. Sisi ni vingapi tulikula? Ni vingapi tulishiriki? Ni vingapi tulikuwa sehemu yao? Ni kweli tumejitenga nao, ni kweli tuko mbali nao, lakini haisaidii kwa sababu tayari tuna sehemu ya kwao, tuna historia ya kwao. Na kwa sababu tuna historia ya kwao, kuna maana hatupenyi, kwa sababu mshtaki wetu amesimama mbele za Mungu mchana usiku akitushtaki mbele za Mungu. Kwa sababu akituangalia tuna kitu cha kwake. Akikuangalia hivi shetani anasema huyu ana kitu cha kwangu, ameenda wapi? Amenitoroka huyu, ana kitu changu. Na ndio maana kuna watu wanafika mahala ni mwambafai, wanasema fulani na fulani na fulani na fulani wana kitu cha kwangu, warudishe cha kwangu. Ni kweli, kwa sababu tuna DNA yao, lakini Mungu ametuinua kasai hii. Mungu anataka tutubu ili turejee kwake, ili kwamba afute dhambi zetu. Mungu ana uwezo wa kuufuta undugu. Sikiliza, Mungu ana uwezo wa kufuta udugu. Ana uwezo wa kufuta udugu. Mungu ana uwezo wa kukata ile pipe ya udugu. Anakateje? Mungu alimtokea Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa anakaa Uru wa Kaldayo. Baba yake alikuwa mzee Tera, alikuwa na ndugu zao. Mungu akamtenga akamwambia toka wewe. Maana yake Mungu anajaribu kukata udugu kati ya Ibrahim na ndugu zake. Na ndio maana hata alipotoka na Rutu bado Mungu alikasirika kwa sababu aliondoka na Rutu. Mungu alitaka Ibrahimu atoke peke yake kwa sababu anatenga udugu ili amtengeneze vingine. Anatenga utaifa, anatenga ujamaa, anatenga nyumba ya baba yake. Ndivyo ambavyo Mungu anakwenda kutenga. Mungu anakwenda kututenga. Mungu akitaka kubariki, Mungu akitaka asimamishe agano na wewe, kuna vitu lazima afanye, lazima akutenge. Lazima akutenge na DNA ya kwenu, lazima akutenge na utaifa wenu, lazima akutenge na ujamaa wako, na atakwambia toka wewe uende mahala ambapo nakuonyesha. Na wakati wa kutengwa sio wakati rahisi, ni wakati mwingine njaa itatokea. Njaa inatokea, hujawahi kuzoea shida kabisa, hujawahi kuzoea aina ya maisha hiyo kabisa, lakini Mungu ataruhusu upite kwenye hiyo aina ya maisha, kwa sababu lengo lake ni kukutenga, ni kukusahaulisha yaliyopita ili akujengee mambo mapya. Unajua kuna wakati utamjua Mungu kama umetoka mahala kuna kula ukaingia mnakula, huwezi kuexperience uwezo wa Bwana, lakini Mungu anaweka gepo hapa katikati. Lazima upite jangwa, lazima upite ukosaji, lazima ukose chakula, lazima ukose mavazi, lazima ukose msaada, lazima adui atokee ili Mungu ajifunue, ili utofautishe Mungu wa kule uliye naye aliyekuwa anakusaidia na huyu ambaye alikusaidia kutoa unaye hapa ni Mungu wa namna gani? Lazima mtofautishwe. Ataruhusu upite mahali. Na ndio maana kuna wengine mnapita pita yenu mnatenganishwa. Mungu anaruhusu nyakati zipite ili akutenganishe, anakutenganisha ili akutengenezee jina, anakutenganisha ili akufanye kuwa baraka. Yaani wewe uwe baraka ya mataifa. Mungu amekusudia kukufanya wewe baraka ya mataifa. Kwa namna ulivyo hauwezi kuwa baraka wa mataifa. Kwa namna ulivyo huwezi kuwasaidia wengi, maana yake utawasaidia wachache. Kuna watu mko hapa, Mungu hawezi kuachilia uwezo wa kifedha juu yako kwa sababu anajua akikupa uwezo wa kifedha wewe utakula wewe na ukoo wako. Tena si ajabu utakula na watoto wako tu. Lakini kuna watu Mungu ambao anataka wewe uwe baraka kwao. Mungu anapoangalia anasema huyu mtu haja qualify bado, kwa sababu nataka awe baraka sio kwa ajili ya nyumba yake tu, nataka awe baraka sio kwa ajili ya dhehebu lake tu, nataka kuwa. Ndio maana kuna watu wamekuwa baraka, wamejikusanyia mali na dhehebu lao tu, yani dhehebu letu sisi tu ni hapa. Lakini ameshangaa kuona kuna watu mahala fulani wa Mungu ambao wanahitaji baraka hiyo, wameacha kabisa. Mungu anasema mtu huyo anakatisha, yani hubariki zaidi ya hapo. Lakini Mungu anakuruhusu upite mahala ili akupige kwenye chungu, ukiibuka Kila mtu unayemwona ni mtumishi wa Bwana, na kila mtu unaweza kumpa kitu na akafurahi na maisha yakaendelea. Maana yake Mungu akikubariki mtu wa namna hiyo, hautakuwa na uchoyo, hautavizuia uliopewa, utakuwa mtu wa kuwapa wengine vitu. Maandiko yasema wapeni watu vitu. Fanya mazoezi wakati mwingine kumpa mtu vitu, hata kama kila kuma wewe mpe tu. Mimi huwa sina, lakini nikiwa nacho huwa niko lazima kumpa mtu, alafu mimi nikose. Nafanya mazoezi, sio kwamba nafanya hivyo ninavyo, nafanya mazoezi. Maandiko yasema mazoezi ya mwili yafaa kidogo, ila mazoezi ya utauwa yafaa zaidi. Maana yake nafanya mazoezi ya kuwapa wengine vitu. Maana yake kuna ahadi nasema yeye awapae watu vitu na yeye atapewa vilivyojaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata akose mahala pa kuweka. Lakini principle ni kuwapa kwanza, na huwapi kwa sababu unavyo vingi. Kuna watu wanasubiri awe navyo vingi ndio awape watu. Hujafaulu bado. Huo mtihani ushafeli. Wakati huna unawapa. Jifunze hata huna mpe. Kile kile kidogo kicho nacho gawana. Kuna mtu mmoja alisema neno hili, wema wako usizidi uwezo ulionao. Mimi hiyo nakataa. Anasema eti wema wako usizidi uwezo ulionao. Hatuwapi vitu watu vilivyozidi. Si kama unaelewa eh? Yaani principle ya kimungu ya kutoa vitu, hutoi kwa sababu vimekuzidi. Huko sio utoaji. Huo hauitwi utoaji. Huo unaitwa kwamba hauvihitaji. Na kwa sababu hauvihitaji unaamua kumpa mtu mwingine. Mungu hataki umpe mtu ambacho hukihitaji. Mungu anataka utoe kile ambacho unakihitaji. Na ndio maana mitihani ya kutoa Mungu akikupitisha moyo ni migumu sana. Hakuna mtihani mgumu kama utoaji. Mungu kama anakuandaa kwa ajili ya kutoa baadaye na akiruhusu upite kwenye hilo darasa, ni gumu sana. Ni gumu sana. Kuna wakati Mungu atakwambia utoe kile ambacho unakula mdomoni. Yaani ndio umekishika hata kile ambacho ukitoe. Angalia kwa mfano, tujifunze kwa mifano. Angalia Elia anaenda kwa mwanamke wa Sarepta, mwanamke mjane. Anakuta huyu mwanamke anakota kuni ili akapika chakula amlishe mwanae wasubiri wafe. Alafu Mungu anamwambia hicho ambacho unaenda kumtengenezea mwanao ili ale, nipe kwanza mimi nile. Yaani Mungu anahitaji kile ambacho unauhitaji nacho. Yaani ile fedha ambayo unauhitaji nayo, yani unauhitaji hii fedha nimeiweka kwa ajili ya mipango yangu ya 1 2 3. Mungu anaingiza mkono wake pale, anasema nadokoa hapo, nataka kwenye milioni 10 hii nataka nichukue tu milioni 2, milioni 2 tu ili nifanye kazi. Mtu anawaza, pepo mchafu toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Mmeshaanza. Msione tu watu wamejiwekea vitu vyao. Wakati mwingine sio mapepo. Ni Mungu anakujaribu akuone unampenda yeye. Mungu anakujaribu ili aone kwamba unamtumaini yeye. Mungu anakujaribu ili aone kwamba je, una uwezo kujinyima, una uwezo kumfanya Mungu wa kwanza wengine wakafuata. Mungu ndicho ambacho anakiangalia, na ukifaulu hapo, na nikwambie hakuna mahali utashindwa hata siku moja. Na Mungu ataleta vya kujaa na kusindilia na kujazwa na ukose mahala pa kuweka. Kwa nini? Kwa sababu unayetoa sana unapewa zaidi kwa jina la Yesu. Kwa ni kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu. Ninaamuru leo kwa damu ya Yesu, kila aliyesimama kinyume nami katika roho, katika mwili, achia kwa damu ya Yesu. Hebu sema achia kwa damu ya Yesu. Sema achia kwa damu ya Yesu. Sema achia kwa damu ya Yesu. Sema kuanzia leo kila mpango ulioandaliwa kinyume nami katika maisha yangu ili kuniangamiza, ili kunichelewesha, sema na ufichua uwe wazi na hata nizuia kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Sasa Tumeona Matendo ya Mitume, tunaambiwa tubuni mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuweko kwake Bwana. Hebu tuangalie na kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya 33 mstari wa 6. Isaya 33 mstari wa 6. Anasema nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tena, na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Hii maana yake ni nini? Hizi nyakati zinazozungumzwa katika Biblia au neno la Mungu hazijaji tu hivi hivi. Ni nyakati ambazo zinakuja kwa sababu kuna mtu ameweka akiba. Anasema kumcha Bwana, kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Kumbe unapomcha Bwana unajiwekea akiba. Unapoomba unajiwekea akiba. Unapoenda kanisani unajiwekea akiba. Unapotengeneza mahusiano mazuri na Mungu unajiwekea akiba. Chochote unachokifanya kizuri kwa ajili ya Bwana, maana yake unajiwekea akiba kwenye hazina. Kwa sababu kuna nyakati zitakuja. Hizo nyakati zinapokuja wataqualify tu walio na kitu. Ndio maana maandiko yasema njooni mnunue. Asiye na fedha njooni mnunue. Maana yake amejiwekea akiba. Kuna kitu amejiwekea. Kuna mahala fedha haiwezi kununua. Kuna mahala cheo cha kazini hakiwezi kununua. Kuna mahala kusoma kwingi sana hakuwezi kununua. Kuna mahala ukurugenzi wako hauwezi kununua. Kuna mahala ukuu wako wa mkoa, ukuu wako wa wilaya, ukuu wako si ubunge wako hauwezi kununua. Lakini yule amchaye Bwana ameweka hazina. Na ndio maana mbinguni hakuna madaraja. Hawatasimama wabunge hapa, hawatasimama makatibu wakuu hapa, hawatasimama marais wastaafu hapa, hawatasimama sijui maprofesa hapa au madokta hapa. Hawatasimama watu wa namna hiyo. Watasimama mbele za Mungu wa mchao Mungu. Watasimama walio watakatifu, walioyafua mavazi yao na wakayatunza, hawakuyaacha yaingie uchafu. Ndio watakaosimama mbele za Mungu. Lakini pia watasimama wale waliotenda mabaya, walioua, waliofanya mambo ya uhaini, watasimama upande mwingine. Lakini hakuna madaraja ya aliyesoma na asiyesoma, hakuna madaraja aliye mkubwa na asiye mkubwa, mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa au wakatibu fulani au mjumbe fulani wa neki, hatasimama mtu wa namna hiyo. Hayo ni hapa duniani. Na ndio maana ndugu yangu, ukiwa wewe umechaguliwa ni mbunge, mshukuru Mungu kwa ubunge uliopewa, lakini sio tiketi ya kwenda mbinguni, na isiwe sababu ya ubunge wako kuwaonea watu wengine, kuwatesa watu wengine, kuwafanyia mambo ya aina watu wengine, kuwatengenezea watu wengine matatizo fulani fulani, ili kwa sababu ya cheo chako. Sikiza nikwambie, mbinguni hakipo tajiri na Lazaro. Kilieleweka mbinguni, kilieleweka kule.
Hapa duniani hakueleweka. Duniani tajiri alionekana yeye anavaa nguo za rangi ya zambarau. Duniani tajiri alionekana yeye anakula anasaza mpaka makombo. Duniani alionekana tajiri anatembelea gari zuri. Duniani alionekana tajiri ni mtu nadhifu, anaheshimiwa na akifa kwenye vikao na anapata mialiko mingi. Lakini Lazaro duniani alionekana takataka, kwanza ana vidonda, kwanza hohehahe, ni maskini, hata kula yake ni ya shida. Lakini maandiko yanasema yule za Lazaro akafa. Maandiko yanasema malaika wakamchukua wakampeleka kifuani kwa Ibrahimu, na tajiri naye akafa akazikwa kule kuzimu. Sasa akiinua macho hivi tajiri, aya, huyu si Lazaro? Afu Lazaro mbona amekaa kifuani kwa Ibrahimu? Jamaa anamjua Ibrahimu, yaani tajiri anamjua Ibrahimu. Katika ulimwengu wa roho vyote unavijua. Akataka kutumia ubabe wa duniani. Hey, ndugu yangu, ubabe wa duniani hautumiki mbinguni wala kuzimu hautumiki. Akataka atumie ubabe wake wa duniani, anaambia Baba Ibrahimu, naomba umtume Lazaro. Ni wakutumwa tumwa huyu, huko hawatumwagi. Huku kila mmoja anapambana hali yake, huku kila mmoja anakula mfupa wake, huku kila mmoja anapambana ishu yake. Ishu iliyokuleta hapo utapambana nayo mpaka mwisho. Kila mmoja na ya kwake. Hapa hatushare. Duniani ndio mnashare, hapa hatushare. Duniani kuna sheria zimewekwa, mkubwa ndio anaheshimika, mwenye nacho ndio anakuwa wa maana, asiye nacho takataka. Na hii tumeileta mpaka watu waliookoka kabisa. Mtu hana haheshimiwi, mtu aliye nacho yaani watu wanapapalika kweli. Yaani mtu ambaye hana waajabu ajabu tu, kwanza hasalimiwi, hata kupokelewa hapokelewi. Ila mtu ambaye kidogo akimwona ameingia ndani kidogo ana mimba ndogo, utamwona watu wanaona, hey, karibu hapa mzee, karibu hapa mzee, karibu hapa mzee. Wanaangalia kwanza amevaaje, ananukiaje, ameshuka na usafiri gani hapo. Sio kila anayeshuka na usafiri unaona kwamba anafaa. Hatuna matabaka mbele za Mungu. Ndio maana hazina yako ni kumcha Bwana. Hazina hiyo, kuna saa inakuja, kuna wakati unakuja ambao Mungu ataanza kuyafunua mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kumcha Bwana ndiyo hazina yake ya akiba. Lakini anasema nyakati zao zitakuwepo, nyakati za kukaa imara. Kumbe kuna nyakati ambazo sio za kukaa imara. Kuna nyakati unamkuta mtu amelegalega tu, yani ni nyakati yake. Lakini kuna nyakati zinakuja za mtu kukaa stable, kukaa imara. Na hizi nyakati za kukaa imara haziji tu hivi hivi. Na anasema kuna nyakati za wokovu. Kuna nyakati za wokovu. Kuna nyakati za kuanza kudhihirishwa ule uwezo wa kiungu, nyakati. Na anasema kuna nyakati ya hekima na nyakati za maarifa. Kuna nyakati Mungu anaachilia hekima yake duniani, anaachilia maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza nikwambie, usipojua nyakati ni hatari sana. Na usipojua kwenda na nyakati ni ngumu sana. Kuna nyakati ambazo watu hawahitaji miujiza, wanahitaji maarifa. Ila hao wenyewe ambao wanatakiwa wapewe maarifa wameshabadilishiwa majira yao, wanajua ni wakati wa miujiza. Si kama naongea na mtu hapo. Najaribu kuelezea kilichoko rohoni, huwezi kuona kwa macho. Kuna nyakati ambazo watu hawahitaji miujiza. Yaani Mungu ameziachilia nyakati, sio wakati wa miujiza, ni wakati wa watu kupokea maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya wiki hapa sikuwepo, Jumanne na Alhamisi nilikuwa mahala fulani napiga msingi mmoja mahala fulani, na nikawa nimemwomba Bosco ili afundishe ibada za katikati. Nikamwambia naomba urekodi, nataka nisikilize ujumbe wako. Nikaanza kusikiliza ujumbe aliokuwa anahubiri. Ujumbe mmoja wapo akaongelea kwa habari, alikuwa anaelezea kwa habari ya password za uponyaji, kwamba kuna password za uponyaji. Na katika kuzungumza kati ya maneno akagusia lile andiko la kitabu cha Danieli ile sura ya 12, anasema siku za mwisho maarifa ya wengi yataongezeka. Akasema kwamba maarifa ni moja ya password ya kupokea muujiza wako. Niliposikia lile neno nikasema hili neno hakusema yeye, kwa sababu katika ulimwengu wa leo kwa kipindi hiki kuna yale ambayo unayatamani yatokee, sio wakati wake. Na kwa nini nimeingia kwenye hilo darasa la Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu kuwaza Mungu, kwa nini ufanye miujiza kanisani kwetu? Angalia sasa watu wetu nikiona hawana raha kwa sababu wanatamani kuona miujiza, maajabu yamkini, na Mungu ndio umesema kwamba miujiza inawafanya watu wavutwe waje. Mungu akaniambia kitu cha ajabu, akaniambia uso wakati wa miujiza, wakati wa miujiza unakuja, ni wakati wa kuachilia maarifa kwa watu wangu. Jipange kuachilia maarifa kwa watu wangu, wape watu maarifa, kwa sababu kwenye ulimwengu wa sasa maarifa ya kuzimu yameongezeka, maarifa ya uovu yameongezeka, na mimi lazima nimpate mtu duniani ambaye ataenda kwa watu wangu wasiwe nyuma kwa maarifa, wapate maarifa, maarifa yao ya juu, ili wapambane soko lilopo. Sikiliza, wewe kama ni mfanyabiashara na unapeleka bidhaa yako sokoni, kuna competition, yani kuna mashindano kwenye biashara ya leo. Wewe tokeza biashara yako eti unauza na nyanya zako, unakuta kuna nyanya zimetengenezwa. Unajua nyanya zenyewe, yani ukiona nyanya bonge la nyanya, alafu unakuta vinyanya vyako hujaviangalia na hujaangalia soko, unajifanya una matenga yako 50, unakwenda pale mahakama ya ndizi unashusha mzigo, watu wakija wakiangalia wanaona nyanya zenyewe hamna kitu. Alafu kuna jamaa ameshusha tenga za uhakika zina nyanya hilo, nyanya sio za kawaida, na kuambia mpaka zile ziishe ndio zako zinunuliwe. Sasa shida ya nyanya iko hivi, jua linapozidi kuwa kali zaidi, ile nyanya inaiva, ile nyanya inaiva, ikiiva haiwezi kuhimili, unakuta inaanza kuhoromola, inaanza kuoza. Na hichi ndicho kinachoendelea. Kanisa lisilotoa maarifa kwa watu wake. Kuna maarifa yanaendelea sasa hivi. Yaani dunia tunavyoishi sasa hivi, maarifa yameongezeka. Haongelei maarifa ya Mungu. Danieli anaongea maarifa ya ulimwengu. Anaongelea maarifa ya ulimwengu. Siku hizi kuna maarifa ambayo hayakuwepo. Mzee wangu mzee Mchomvu hapa leo hii anaweza kukutana vijana wa rika la kawaida kabisa, miaka 17, 18. Wakati akiwa kwenye lika hilo kuna vitu havielewi wala havijui, na si ajabu mpaka leo havijui. Lakini unakutana kijana kabisa kama wakina Raha TV, ana maarifa ambayo hujawahi kuyapata. Ni maarifa ya mtu alienda chuo kikuu akasoma miaka 4 akaingia darasani akiwa anajifunza. Huyu ni mtoto mdogo tu ambaye hahitaji umpeleke shule akasome kompyuta, ila wewe ili uijue kompyuta uliingia kabisa kozi miezi 6. Wewe unafanya mchezo na maarifa. Maarifa yameshakuwa, yameshaongezeka, yaani dunia iko kasi. Halafu kanisa lenyewe watu wake nawapitia kwenye vitu vya ajabu ajabu tu. Kwa nini usiteswe? Kwa sababu ukiwa na maarifa una nguvu. Unapokuwa una maarifa, aliye na maarifa anakuzidi akili. Ndio maana katoto kako kanakuzidi akili. Umekazaa, umekaza kabisa. Kana kupiga fix mzazi mpaka kabisa unaingia kabisa mkenge. Kanapiga simu shule. Halo mama. Ah, mwanangu, habari za sasa hivi? Nzuri. Mama, tunadaiwa mchango. Mchango wa nini mwanangu? Ah, mchango wa nani wa ATM card. Mwanangu, MTM card ndio nini? Ah, kuna syllabus mpya inaitwa MTM ATM card.
Kwa hiyo ni shilingi ngapi ya kuilipia mwanangu? Ni 50,000. Basi hakuna shida mwanangu, anakutumia sasa hivi. Kumbe ni uongo mtupu, hamna cha ATM card. Maana anatumia fix ili akuchomoe hela. Na kwa sababu hujui maana ya ATM card, au wakati tunaingia Facebook, watu wazazi walilizwa wakati Facebook inaingia. Mtoto apiga shule simu, mama, mwalimu nani, mwalimu wa darasa amesema hivi kila mmoja awe na Facebook. Mzazi si hujui Facebook ni nini? Sasa Facebook ni mnyama gani? Tuna mbona hawajaeleza kwenye ile syllabus ya masomo? Huyu Facebook ni nani? Anasema Facebook huyu nani mpya tu, yani imetokea tu hapa. Kwa hiyo kwenye lazima tuwe nayo. Ni shilingi ngapi mwanangu hiyo Facebook? Ah, Facebook huyu mama ni nani tu, 100,000 tu Facebook, Facebook 100,000. Mama unaingia unatuma Facebook hiyo. Umeliwa. Wewe mpaka uje ujue Facebook ulilizwa, sio leo. Unakuja kukumbuka baadaye. Kumbe WhatsApp ni kifaa kwenye simu ya mtu. Sasa kinanunuliwaje hiki mpaka mwanangu ameniambia shule kinahitajika? Kumbe ni Facebook, kumbe ni WhatsApp tu. Ila yeye imekutoa hela. Kwa nini maarifa hauna? Na kwa sababu maarifa hauna, umeingizwa cha kike, umeingizwa chaka. Ndivyo shetani anavyofanya. Anajua kabisa kanisa halina maarifa. Aliburusha tu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Kwa nyakati tunazoishi ni nyakati ambayo ni majira ambayo lazima hekima, watu wapate maarifa. Kwa hiyo sio wakati wa miujiza, haimaanishi kwamba miujiza ifanyike, lakini wekeza kwenye maarifa, kwa sababu maarifa ni nguvu. Maarifa yanakufanya ushindwe kukamatika na adui yako. Kukosa maarifa kunamfanya mtu aangamizwe. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio maombi. Unaomba vizuri sana, lakini wewe ndio wa kwanza kuangamizwa. Ila kwenye kuomba uko vizuri sana. Kichopungua kwako sio maombi. Shetani hasumbuki sasa hivi na maombi ya kanisa, anasumbuka na maarifa. Sasa hivi kwenye maombi hakuzuii tena, kwa sababu anajua maombi huku imeshindikana. Huyu mtu aombe lakini hana maarifa. Wanafunga maarifa, kwa sababu kuomba bila maarifa hakuleti majibu. Anakuminya kwenye maarifa. Na ndio maana mtu wakati wa kujifunza akasikia ni mahala kuna darasa la kujifunza, haji kanisani. Mwambie kuna muujiza huyo. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi nasema hata kama ukinikasirikia nikasirikie tu. Ah, mchungaji, mbona sasa unatusema? Ndio na kusema. Ukinuna shauri yako. Wiki iliyopita tarehe 17 na tarehe 18 tulikuwa tuna mgeni ametokea wapi? Marekani. Nilivyokutangazia Jumapili iliyopita kuna mgeni anakuja, kuna miujiza ulikuja hapa. Ila nikwambia njoo Jumanne na Alhamisi hauji. Ila ukisikia miujiza huko huyo hapa. Ulipokea muujiza? Mimi nasema ukinikasirikia shauri yako, ulinuna shauri yako, ukiondoka hapa shauri yako, mimi hainihusu. Ulipokea muujiza? Sinakuuliza wewe, ulipokea muujiza? Yaani wewe unaenda kuvuna hujapanda. Wewe unashangaza kweli. Yaani wewe unavunaje? Unaendaje shamba wenzako kwenda kuvuna na wewe umebeba kiroba chako na wewe na panga lako na mimi naenda kuvuna. Wapi? Wewe si unataka ukaibe wewe. Kwa sababu huwezi kuvuna mahala ambapo hujapanda. Unavuna ulipopanda. Chochote unachopanda ndicho unachovuna. Na ndio maana ni vizuri kujifunza maandiko. Sema hivi, pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika kingefanyika. Ina maana neno linaweza lisifanye kazi leo. Na ndio maana unapokuwa na maarifa ndani yako, unapokuwa na uvuvio wa kiungu ndani yako, kuna mahala mtu akiomba mahala anatibua birika tu, uponyaji unaingia, muujiza unatokea. Kwa nini? Liko neno ambalo ulishalitanguliza tayari. Kwa nini watu hawako tayari kutafuta maarifa? Ndugu yangu, kama wewe unamtaka Mungu, changamka. Huu ni wakati wa maarifa, yatakusaidia pale mbele. Kuna wakati tunauendea, neno la Mungu litakuwa adimu.
Believe me. Kuna mahala tunapaendea neno la Mungu litakuwa adimu. Na neno la Mungu likiwa adimu, mafunuo nayo yanakuwa adimu. Miujiza nayo inakuwa adimu. Ndiyo hapo watu wanajisimamishia sanamu zao. Na ndiyo kinachoendelea sasa hivi. Hakuna miujiza inafanyika leo, nakwambia kabisa, niamini hivyo. Hakuna miujiza ya kimungu inayofanyika leo, haipo. Upende usipende, ukubali neno linalosema, usikubali hilo, mimi hainihusu. Hakuna miujiza inayofanyika sasa hivi ambayo ina ushirika na Roho Mtakatifu. Believe me. Ndugu yangu, mimi nimepita hiyo. Usinione hivi. Natambaa mimi. Yaani naweza kutambaa nikapenya nikaingia kwako nikakuchunguza wewe bila kujua na kuchunguza, alafu nikatoka na kitu. Kwa sababu sitaka nijifunze. Na nani nijifunze hivi watu wanakimbilia nini huku? Huyu mtu ana nini ambacho mimi sina? Kwa sababu kama Roho Mtakatifu ninaye, kama neno ninalo, Biblia ni hii, yeye anasoma Biblia gani? Ana Roho Mtakatifu yupi? Anatumia malaika yupi? Anamtumia Yesu yupi? Ambaye huyo huyo Yesu kwenu hafanyi? Kwa hiyo inanibidi nianze kuchungulia. Napochungulia naona naziba macho yangu, nasema Mungu ni rehemu. Warudi nitulie hapa na kusubiri wewe na kungoja wewe. Ila wengine waliochungulia, kuna rafiki yangu mmoja alienda akachungulia mahali, alipochungulia akavutika. Yaani akaanza kurubunika. Siku moja akaniambia, Pastor Adriano, mimi bwana nimechoka. Nikamwambia umechoka nini? Asema sasa nimechoka. Kuna jamaa fulani nimeenda, rafiki yangu tu wa kawaida ambaye nani kawaida tu, yani sisi sasa hivi yani hashikiki. Mchungaji, kwa kweli mimi amejaribu kunielekeza vitu fulani, ameniambia hivi nikiwa tayari niende. Mimi nataka niende. Nikamwambia kuanzia leo rafiki na wewe basi. Kama unaenda huko endelea. Nikaachana naye. Anasema kinitafuta, Pastor leo umekuwa busy. Nikamwambia sina ushirika na watu wanaenda kujaribisha. Haya ni usiende la kajaribisha huko. Nilikutania tu nimegaili siendi. Nikasema mimi nitaaminije? Na wakati ulisema mimi nitaaminije? Unajua nilikuwa tunatania tu, unajua sijafanya kweli. Nikamwambia umefanya kweli, hujafanya kweli, sitaki. Au sio bize sana hivyo mtumishi wa Bwana, tumetoka mbali. Mwambie hivi, sikiliza, kutoka mbali sio tija. Kuna watu mimi nimetoka nao mbali lakini nimeacha nao njia panda pale. Ila tumetoka nao mbali kweli, mbali kweli yani, mbali kweli yani, kwenye kula pilau la msikitini. Shakula pilau la msikitini wewe? Unamkuta anayepika pilau amevaa kipensi, ametoka mijasho, alafu mnajaziwa pilau linajaa na manyama, limejaa bonge la sahani, alafu pilau yenyewe linaliwa kuanzia saa 2 jioni. Mimi nishakula vitu vya namna hiyo. Tuko najiuliza huyu mtu mpunga huo ananunua shilingi ngapi? Amejaza pilau na lina nyama. Unajiuliza hii ni nyama za watu, nyama za mbwa, nyama za ng'ombe kweli hizi, au nyama kibudu? Lakini nyama zimejaa. Nimewaacha njia panda wa namna hiyo, ambao tumetoka mbali. Sembusa wewe. Wewe ambaye hujui tulikula nini, hujui nilivaa nini, hujui nilipita wapi. Kuna niliyopita nao, palipolazimika kuacha njia panda niliwaacha, nikaendelea na safari. Na naendelea safari mpaka leo. Ukija wewe unga tena, ukiangalia nyuma ishia zako, mimi naendelea mbele. Kwa sababu kuna maana kwenda, kuna maana lazima nifike. Na hata wewe pia vile vile, ukiona rafiki yako huelewi, achana naye. Sio unang'ania tu, unajua tupendane kama ndugu. Ndugu kwenye hili hamna ndugu hapa. Kwenye hili ndugu hamna. Hapa ni kila mtu na roho yake. Kwa sababu mbele za hakimu hamuongelee mambo ya undugu. Hata kama baba yako yuko pale, mama yako yuko pale, hatujuani. Kila mmoja anabeba furushi lake. Hata kama una watoto wako, mkeo yuko pale, we hamjuani yani. Kwa swala imani ya kuelekea kule ni swala mtu binafsi. Usijaribu kuweka undugu. Sikiliza, sio wakati wa kuweka undugu.
Ibrahimu aliweka undugu akamchukua Lutu, ilimsumbua kule mbele na ilimchelewesha sana, ilimgharimu vitu vingi. Kwa nini? Kwa sababu ya undugu. Undugu. Kwenye mambo ya imani hakuna undugu, hakuna ushemeji, hakuna uifi, hakuna mamkwe, hakuna bamkwe. Tuko kazi kazi, tuko sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninaamuru kuanzia sasa nipate maarifa ya kutosha kwa jina la Yesu. Kwa kuna wakati mwingine maarifa ni ya muhimu sana, ni wakati Mungu aachilia maarifa. Maarifa ya kufanya wewe usiangamie, maarifa ya kufanya uone mtego wa Ibilisi. Na ndio maana lazima utafute mahala maarifa yanapopatikana. Usianganie tu kwenye vitu bla bla tu. Wewe unasikiza mkia wa mbuzi unakusaidia nini kwa mfano? Unaenda mahala unasikiza vitu vya ajabu vinakusaidia nini? Havijengi, havikufanyi upige hatua. Mkia wa mbuzi aliyekunya acha anye, lakini wewe je, unapata nini? Tunahitaji mahala ambapo kuna mkia wa mbuzi sawa, lakini kuna gospel inahubiriwa, kuna neno ambalo limechongwa kutokea mlimani linaleta majibu kwenye maisha yetu, na likifikia hapo bla bla zitaisha. Leo kuna bla bla nyingi tu. Kwa nini? Hakuna muujiza sasa hivi ambao Mungu anaufanya. Haupo. Mimi sikati tamaa, lakini najaribu kukupa ufikiri zaidi kwamba nini kimetokea mpaka kweli hakuna miujiza ya kimungu. Na kuna miujiza feki tu inaendelea tu duniani. Na ni kwa sababu kuna mahala Mungu amezuia. Amezuia kuachilia ule uwezesho wake, kwa sababu kuna mahala ambapo hapako sawa. Anawatafuta watu watubu ili warejee, ili kwamba nyakati zile ambazo mnazihitaji zitokee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Nataka tukaombe tena leo. Nataka tukaombe toba leo tena, kwa sababu hiki ni kipindi au ni majira ya matengenezo kwa ajili yetu, sio kwa ajili ya Tanzania, ni kwa ajili yetu sisi. Hatuombe kwa ajili ya Tanzania sasa hivi, wala hatuhitaji kuomba kwa ajili ya Tanzania sasa hivi. Tunaomba kwa ajili yetu sisi, Mungu afungue mlango. Mungu akishakutengeneza sisi, tuna uwezo wa kuliambia taifa, tuna uwezo kuifuata jamii, tuna uwezo kuwafuata wengine walio nje, tukawaambia tuna kitu tumekipata ambacho nyinyi hamna. Lakini lazima tukipate sisi kwanza. Na tayari kwenye ulimwengu wa roho imeshaoneka kwamba tayari Mungu amechagua injili inayobadilisha. Si kama unaelewa ninachokisema? Mungu alimchagua mwanamke Mariamu. Walikuwepo wanawake wengi sana duniani. Wayahudi walikuwepo wanawake wengi, Waebrania walikuwepo wanawake wengi, ukoo wa Yuda walikuwepo wanawake wengi, ukoo wa Naftali walikuwa wanawake wengi, ukoo wa Lewi walikuwepo wanawake wengi, walikuwepo wengi, lakini alichaguliwa mmoja tu, mmoja tu anaitwa Mariamu, mmoja alipata neema. Kumbe ni neema. Neema maana yake hata kama ni mdhaifu kiasi gani, lakini Mungu anaweza kukupa neema. Ndugu yangu, kuna mahala mimi nilipokuwepo, Mungu alitoa neema. Ninapokuambia hivi naelewa ninachokiongea ni nini. Kuna mahala nilipokuwepo mimi kabla sijaja hapa, Mungu alikuwa ameachilia neema isiyo ya kawaida, na kila mmoja alikuwa ameiona ile neema, lakini ile neema hakuna mtu aliitunza. Ile neema wakaiachilia, Mungu akaamua kusizi, akastopisha. Mungu akaahirisha mpango wake. Mungu huahirisha mipango yake akiona hauelekei. Asikudanganye mtu wewe, unajua ukipewa umepewa. Mungu akitoa, kuna vya kupewa na Mungu. Kwa mfano, Mungu akikuumba ameweka kipawa ndani yako, hakunyang'anya. Lakini kuna neema ambayo Mungu anaiweka juu yako ili uwavushe watu wengine. Mungu ukichezea anakutoa, anaitoa ile neema. Unaona kwa mfano, unamwona kwa mfano umeona Mfalme Sauli. Mfalme Sauli alipewa neema, neema ya kuongoza Israeli. Alipocheza ile neema ikaondoka. Ile neema ilipoondoka ikaenda kwa jirani. Ikaenda kwa jirani, nyumba ya jirani. Desturi ya kimungu, ufalme huwa hauondoki kwenye hiyo nyumba. Ufalme huwa unarithishwa, ni utawala wa kurithi.
Ufalme huwa ni utawala wa kurithi, lakini ikamlazimu Mungu kuiondoa hiyo neema. Ilikuwa mtoto wa Sauli anaitwa Yonathani ndiyo aje awe mfalme badala ya baba yake, lakini Mungu hakuangalia hilo. Ilibidi aichukue ile neema ihamishe, aangalie nyumba nyingine, akaangalia. Na ilikuwa nyumba, sio kwamba ilikuwa nyumba nzuri sana, sio kwamba nyumba ilikuwa ina haki sana, ilikuwa ni nyumba tu ambayo mtu amepata neema. Mungu akaiachilia neema kwa mzee Yese, mtoto wake akawa mfalme. Daudi alipoona neema ameikamata na amejifunza kwa waliopita, aliishikilia neema na ile neema haikuondoka. Matendo aliyoyafanya mazuri mema Daudi, hata wanawe, utamwona Sulemani alicheza ile neema itakiwa iondoke, lakini Mungu akasema hivi, kwa sababu ya Daudi, kwa sababu ya Daudi, kwa sababu ya mtumishi wangu Daudi, na nilimwapia kwamba ufalme hautatoka nyumbani kwake na hata kosa mwana ukaa kwenye kiti chake. Ingawa umetenda dhambi, ingawa umefanya ya hovyo, wewe naamua kukukatia kacha na kata makabila 10 na kunyang'anya na kubakizia kabila moja, kwa sababu ya ile neema na utumishi na ile haki alionayo baba yako Daudi. Hiyo mimi lazima niweke hii neema. Kwa kuna watu wanaweza kuishi kwa sababu ya neema za wengine. Asikudanganye mtu. Oh, unajua mimi ndio mimi, mimi ndio mimi, mimi naweza. Sikiliza, kuna watu mnaishi hapa kwa sababu kuna wengine wamehenyeka mahali, Mungu akaachilia ile neema na ile neema ikaambukiza watu wengine. Unaishi kwenye ubawa, yani kuna kivuli kimekuwekea, unaishi chini ya mbawa za mtu. Sasa sikiliza, hiyo neema ikiondoka mnaanguka wote. Neema hiyo ikiondoka chombo kinazama na mnazama wote. Na ndio maana mwenye akili unaangalia, ukiona kuna mtu alishacheza na ameichezea neema, usiendelee kubaki kwenye mtumbwi, shuka. Hata unalipa gharama yote, acha ulipe gharama yote, acha wakuseme wezavyo, waongee maneno mpaka wamalize, wewe toka ndani ya chombo, alafu kaa pembeni, alafu wape masaa, wape siku, wape miaka, wape miezi. Utashangaa akizama nahodha nao wamezama. Lakini sio mpango wa Mungu actually. Ila shingo yako ukifanya kuwa ngumu utajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Taka tumwombe Mungu neema. Ile neema Mungu ametupa sisi. Paulo anamwambia Timotheo, ninapokuangalia wewe naiona imani isiyo na unafiki, ambayo kwanza ilikuwa kwa bibi yako Lois na kwa mama yako Eunike, nami nasadiki na wewe unayo. Ina maana kumbe neema unaweza kuiona. Huhitaji kwenda chuo kikuu wala chuo cha Biblia ili ujue huyo ana neema au hana neema. Kuna vitu vinaonekana. Maandiko yanasema Wagalatia sura ya 2 mstari wa 9, walipokwisha kuiona, Biblia inasema wale wenye sifa za kuwa nguzo, yani Paulo ambaye alikuwa anaitwa Kefa na Yakobo na Yohana, walipokwisha kuiona neema niliyopewa, Mtume Paulo anajielezea, anasema walipoiona neema niliyopewa mimi na Barnaba, wakatupa mkono wa shirika. Neema inaonekana. Uhitaji chuo kikuu uende chuo cha Biblia ili uone neema iliyo juu ya mtu. Unajua kabisa hapa kuna neema, hapa hakuna. Mungu ametupa neema. Nina ujasiri wa kusema hivyo. Mungu ametuchagua. Usijiulize mbona ni kabila dogo. Tunachaguliwaje kabila dogo? Wakati Gideoni anachaguliwa, malaika Bwana anamtokea Gideoni, anamwambia wewe ni shujaa na wewe ndio utakaookoa ndugu zako na mkono wa Midiani. Gideoni anasema tazama, mimi ni ndugu wa mwisho kabisa, afu ni maskini, alafu kabila letu la Manase ni kabila la hovyo kabisa. Akasema sikiliza, siongei kwa habari ya kabila la Manase, naongelea neema iliyo juu yako. Ina maana hata kile kidogo Mungu akipa neema kinakuzwa.
Angalia Daudi, angalia Daudi alikuwa mdogo sana, alikuwa wa kawaida, lakini Mungu akampa neema. Mungu akupa neema, ipokee. Usijiangalie ulivyo, usiangalie unavyoonekana, usiangalie wanavyokuita au wanavyokufikiria wewe. Fikiria neema ya Bwana, tembea nayo. Mimi nimeamua kama kiongozi wa Injili Badilisha kuibeba hii neema, na sionei haya, sionei haya Injili, sionei haya hii neema, maana ni uwezo wa Mungu uletao matumaini. Kwa hiyo Mungu ametupa neema, lakini neema hii ina gharama. Neema hii ina gharama. Mimi nakumbuka kule nilikotoka, Mungu alipoleta neema, sijajua kama neema alikuwa ameleta ni kama ile kule, mimi sijui, lakini aliupaga neema kule. Kuna gharama tulipaga, alafu mwisho wa siku ikawa bure. Kwa nini? Kwa sababu hatukuzingatia yale ambayo Mungu alikuwa anataka kusema. Na ndio maana ni vizuri kusikiliza mazingira, kuzingatia kile ambacho Mungu anasema kwa ajili yako, kitakusaidia kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa neema, ametuchagua. Mungu anataka kutembea duniani, lakini anatembea wapi? Lazima atafute tumbo la uzazi, atafute tumbo la mwanamke mmoja ambaye atakaa mule ndani, atungishwe mimba, mimba ianze kukaa. Ikizaliwa mimba, biashara imeshaisha. Ndicho Mungu ambaye anakitafuta duniani. Anatafuta mahala pa kutokeza uso, hajapopata bado. Kuna mahala Mungu alipopata alafu akazuiliwa, akaambiwa hapa upiti hapa, wakamzuia. Na wanamzuiaje? Sio kwamba walimuona wewe ndio Mungu akamzuia. Kuna vitu amevitenda, Mungu akasema hapo sipiti na gaidi. Kwa hiyo Mungu anatafuta mahali ambapo atakubaliwa. Maandiko yasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Injili inabadilisha, tumpokee yeye, yeye ajaye kwa ajili ya mataifa, tumpokee kwa jina la Yesu. Tukimpokea anatupa uwezo, anatupa uwezesho, anatupa nguvu, nguvu ya kiuchumi, nguvu ya kusema. Wewe hujaelewa, kuna mahali tunaelekea wewe, kuna mahali tunaelekea, tutafika mahali tukisema kitu hakuna anayebisha. Kuna mahala tunaelekea tukisema neno hakuna anayekataa. Kuna mahali tunafika tukifanya jambo wengi wataiga kile tulichokifanya. Kuna mahali tunapoelekea tukipasua njia wengine watapita katika hiyo njia, na wakipita hatutawaambia msipite kwenye njia yetu, tutawaambia piteni, maana hiki ni cha Bwana, ni kwa ajili ya wote wamjiao Bwana. Ukiona na mahali wanatoboa njia alafu kila kupita nakwambia hivi, hiyo cha kwetu, hiyo cha kwetu, hilo la kwetu, acheni hiyo, mbona mshaanza kutuiga? Ukimwona tu mtu anasema hivyo, ujue hicho hakina uhusiano na Mungu, kwa sababu Mungu hana cha mtu binafsi, ana cha watoto wake. Ila kuna mmoja anakuwa kaka, kuna mmoja anakuwa mtangulizi. Unaonaje leo hii Yesu angesema hivi, angekuwa na wivu, akasema sikiliza wewe Joshua, wewe kaka Kimele, usipite hapa wewe. Joshua anasema wewe si ni kaka, sema wewe tusijua, hiki cha kwangu, hiki cha kwangu, hiki nitampa yule, wewe sikupe. Unaona Yesu angefanya hivyo, tungebaki hapa? Tusingebaki. Lakini angalia leo kuna watu kabisa akianza kitu, akianza kutoboa, akipita, wengine akiona wanakuja tunasema we usiingie kwenye utaratibu wetu. Umekuwa wewe. Kuna wengine waliwahi kusema kabisa Roho Mtakatifu wangu rudishieni. Roho Mtakatifu. Isiyo mimi sijajua mwenzenu, mimi huwa nafikirije yani. Mimi naonaga yani afu mtu mzima ambaye hutarajia, yani hutegemea anaweza kusema kwamba eti rudisheni Roho wangu Mtakatifu. Roho wako Mtakatifu wewe umemtoa wapi? Hebu jamaa mnisaidie labda mimi wenzenu. Kuna roho hivi Kulola na Lazaro ndio wali waasisi wa Upentekoste hapa Tanzania. Yaani ndio mababa wa imani ya Kipentekoste hapa Tanzania. Walianza kuchanja mbuga, likatokea la kutokea wakatengana. Lazaro akaenda TAG na Kulola akaenda EAGT. Wengine wote waliozaliwa hapa katikati wametokeza kwa hao mababa wawili. Hivi mnaonaje leo hii huyu baba akasimama akasema hivi, kuanzia leo Roho wangu Mtakatifu niachieni? Wakina Kakobe watasimama? Wakina mwingine watasimama?
Wakina Venon, wakina Lusekelo, wakina Gamani. Sasa nyie mbegu mmeipata wapi? Yaani mmenuka kidogo tu, Roho Mtakatifu wa kwangu, angalia hata kunena ananena kama mimi. Sikiliza. Mimi nimependa wakati Pastor Ima hapa wakati anapiga piga akasema majeshi majeshi. Ni kama inashtuka hivi, ni kama unashtuka, majeshi majeshi tena. Na kwenye akili yako ina kliki, umeongea kitu cha watu. Majeshi majeshi ni ya watu. Wewe unashangaza. Ila sasa iseme sasa. Kuna watu watainuka mahali wanasema hiyo ya kwetu, wameanza kutuiga, hawana cha kwao. Cha kwenu kipi? Kwani nyinyi mna chenu? Sasa Yesu asimame sasa na yeye mseme. Kama unaweza, hakuna anayetoboa hapo. Asimame mzee Lazaro. Kulona ameshafariki tayari, ametangulia mbele za haki, lakini Lazaro yupo, mzee Lazaro yupo, asimame kwenye media aseme kuanzia leo. Kuanzia leo full Bible, si nini nini full nini si nini hao. Nini kuanzia leo Roho Mtakatifu wangu niachieni, naombeni. Maana yake abaki yule hana Roho Mtakatifu. Si atakuwa na roho gani? Kuna mtu atabaki hapo? Yaani tukijaribu yani kweli tufate haki bin haki. Kuna mtu atatoboa hapo? Sasa ninyi mmepata wapi? Sina kuuliza wewe. Unajifanya hujui. Wewe umelipata wapi hilo neno eti hichi cha kwetu, Roho Mtakatifu wa kwetu, si nini cha kwetu, hii cha kwetu, cha kwetu, cha kwetu, cha kwetu, cha kwetu. Umekitoa wapi wewe hiki ambacho ni cha kwetu? Unataka utufikirishe sasa tofauti na vile tunavyofikiri, kwa sababu shetani ndio ana cha kwake. Watu siende. Mimi na hasira hujaidi kuniona hapa, na hasira. Yaani kwenye ulimwengu wao kuna hasira zinafuka, yani ninaposikia watu wanarudisha injili nyuma, yani wanaua kizazi kipya. Acheni watoto watokeze. Nyie wa baba kama amewashinda, kaeni pembeni muone vijana wakiingia wakisakata lumba, kwa sababu mechi bado inaendelea. Wababa kaeni pembeni, alafu muone vijana wamevaa bukta wanaingia kucheza uwanjani, uone wakavyowaonyesha, wakawaonyesha waganga wa kienyeji. Mbona mnatuzuia, mnaungana waganga wa kienyeji tena au mna njama nao? Kwa sababu unamshikaje shati mchezaji wakati anacheza kwenye timu yako? Yaani timu ulionayo wewe na yeye ndio anaicheza, isipokuwa tu wewe namba yako kidogo wanasema wewe mifupa yako imesha gauti zimevaa zimeisha zimejamu, ingalau ingie damu changa, eti mnamuonea wivu damu changa yeye. Sasa mnataka adui atufunge? Simwache akafunge, akifunga tunashinda wote na tunamsherehekea, tunafurahia Mungu pamoja. Aliajiliwa asubuhi na mchana na saa 12 jioni, mshahara ni mmoja tu kwa taarifa yako. Mimi nakwambia kabisa mshahara ni mmoja, asikutishe mtu. Wewe ulitangulia, fanya kwa uaminifu mpaka mwisho. Ukicheza, kuna vijana vinatokea saa 12 jioni hapa. Yaani sisi injili inayobadilisha tumeibukia saa 12 jioni. Asomaye na afahamu. Tumetokeza ni saa 12 jioni, alafu injili inayobadilisha inachungulia hivi, ina warm up. Sisi tuko hivi, tuna warm up. Tunasubiri tupewe jezi. Yaani hapa wenzako tunasubiri jezi. Alafu mbaya zaidi refali sasa hana longolongo. Refali mwenyewe Roho Mtakatifu anaangalia nani ambaye anastahili, nani ambaye hastahili, na Mungu anaweza kukuchagua. Shangaa tu umetupiwa vazi au umeguswa tu wewe kacha, Adriano ameingia kwenye ulingo. Tunatoboa namna hii. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ninaamuru leo kila aliyenizuilia maisha yangu achia kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Nataka tuombe msamaha. Haleluya. Nataka tuombe msamaha. Naomba kila mmoja sasa usimame. Nataka tukaombe tena maombi ya toba. Daudi anasema mama yangu alinichukulia mimba hatiani. Ina maana alikuwa amebeba hatia, kwa sababu Daudi alikuwa ametoka kwenye element ya binti mmoja anaitwa Moabu, anaitwa Ruti.
ambaye aliolewa na Boaz, na hao Moabu walikuwa wanatembea katika laana, lakini Mungu kwa sababu ya king'ang'anizi cha yule dada, alikuwa king'ang'anizi sana. Mama yake mkwe anamwambia, bwana baki usiende pamoja na mimi, anasema hapana, enda na wewe tu. Akaamua kwenda, na alipoenda kule akaonekana wakaka wa kule wakamwoa. Boaz akamwoa, baadaye akaja kuzaliwa Obedi. Obedi baadaye akaja kumzaa Yese, Yese akaja kumzaa Mfalme Daudi. Lakini tunaona kuna element ya Moabu hapa. Ndicho ambacho alikisema Pastor Ima asubuhi hapa kwamba tayari hata kufanikiwa kwa Daudi kunakuwa ni shida sana. Ndio maana unaona Daudi nabii anakuja nyumbani kwao na nyumbani kwao hayupo. Sio jambo la kawaida hilo. Yaani usijaribu tu kuwaza ati ni jambo la kawaida mzazi amsahau mwanae kabisa. Kiasi hicho. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu kuna mbegu ya Moabu na huyu anaonekana anatakiwa asimame kwa nafasi, wale mashetani wanasema hakuna, huyo ni wa kwetu, kwa sababu Mungu wao alishasema ya kwamba vizazi 10 hawa hawataingia nyumbani mwa Bwana, maana yake hawakutana na Bwana. Na kuhani alikuja kutengeneza ibada, alikuwa amekuja kufanya ibada nyumbani, hawaruhusi kuingia, na ndio maana hakuingia. Kumbe kuna element. Hata wewe si ajabu kuna vitu vingine huvipati kwenye maisha yako kwa sababu kuna element. Kuna vitu vinakuzuia usipate kazi, kuna vitu vinakuzuia usipate mume wa kukuoa, kuna vitu vinakuzuia usipate biashara nzuri ya kufanya, kuna vitu vinakuzuia usipate promotion kazini, kuna vitu vinakuzuia wewe biashara yako haikui, haipandi. Kuna element fulani zinakuzuia. Kuna ule unono ambao unatakiwa ule hauwezi kuula. Daudi akaamua kuomba toba. Tubuni mrejee, atawafutia dhambi zenu, alafu zitakuja nyakati za kuburudishwa. Lakini cha kwanza ni kutubu. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ina maana kuna ufalme umekuja, lakini ufalme uko mlangoni unasubiri kwa tutengeneze. Ndicho ambacho amekisema Pastor Deborah juzi iliyopita, Martha alichosema wiki iliyopita. Anasema kwamba kuna mambo Mungu amemwangalia, amejaribu kuhojiana naye, anataka yaje kwa ajili ya kanisa, lakini Mungu amemwambia usifanye. Sababu nini? Mungu, kwa nini usifanye? Anasema asifanye. Anaambia Mungu, wewe mbona ukitaka kufanya jambo lako unafanya? Sema ndio kabisa, nikitaka jambo Mungu nafanya, ila hili sifanye. Sasa tufanyeje? Asema cha kufanya fanyeni hili kwanza. Akaanza kutoa, anatoa mwongozo. Anasema cha kwanza ombeni toba, tengenezeni, lakini cha pili mjitenge. Kuna vitu mmejiungamanisha navyo ambavyo vinanifanya mimi siwezi kuja. Mmekuwa najisi nyinyi. Ni kama ambavyo unaona Wayahudi, ukoo wa Daudi umejiungamanisha na Moabu, kitu najisi kichafu. Mungu akawa anapata shida sana kutembea mule. Lakini Daudi aliposimama akamlingana Mungu, akamuomba Mungu rehema na msamaha, Mungu akaingilia kati. Mungu akaifuta ile dhambi, Mungu akaiondoa ile adhabu. Kuna adhabu huwezi kuondoa na mtu awe yote, ni Mungu peke yake ndio anaweza kuiondoa hiyo adhabu. Inawezekana unapita kwenye adhabu hujui hiyo ni adhabu kwako. Tunataka tumuombe Mungu msamaha. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 8, heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Bwana. Tunahitaji kutengeneza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kutengeneza na Mungu. Tunahitaji kufanya toba. Hebu andaa moyo wako. Sikiliza nikwambie, toba yako ni ya muhimu sana. Usijidharau, usijione kwamba hufai. Hakuna mtu special hapa ambaye anaweza kuomba toba, lakini sisi sote maneno yetu tukiyakusanya mbele za Mungu. Nahodha katika ile merikebu anawaambia watu, anawaambia jamani, kila mmoja amuombe Mungu wake. Bila shaka Mungu akamsikia mtu huyo na akatunusuru hii hatari. Na kweli kila mtu alipoomba majibu yalipatikana, ikagundulika kwamba kumbe alileta shida yuko ndani ya merikebu. Kwa hiyo kazi ikawa rahisi. Kwa hiyo usione kwamba wewe hustahili kuomba toba.
Na haimaanishi kuomba toba wewe umefanya dhambi, haimaanishi hivyo. Daudi hakuwa amefanya dhambi yoyote, lakini kuna kizazi kule nyuma ambacho kilitenda dhambi ambacho amejiungamanisha nacho, na hii kimefunga mlango wa baraka, kimefunga mlango wa neema. Kuna mahala kama Israeli wanatakiwa waende, wanashindwa kwenda. Kuna mahala kama kanisa tunataka kwenda, hatuwezi kwenda. Kwa nini? Kwa sababu kuna mlango umefunga. Lakini tukisimama mbele za Mungu tukamwambia Mungu, muombe Mungu kwa mzigo, muombe Mungu kana kwamba wewe ndiye ambaye unaadhibiwa kesho. Ukiwezekana kwa kulia lia na kwa machozi. Omboleza mbele za Bwana. Maandiko yanasema waiteni wanawake waombolezao ili wakamwage machozi, kope zao zitoe machozi, ili kwamba na sisi tuweze kulia. Kuna wakati ambao Roho Mtakatifu anaweza kuachilia neema, roho ya kuomba, lakini lazima tuikubali na lazima tuwe tayari tufungue mioyo yetu ili amine hiyo roho ya neema ya kuomba. Hiki ni kipindi cha matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba funika macho yako. Nataka niombe maneno haya mafupi, alafu tutakwenda kuomba toba. Tutakwenda kuomba toba na kila mmoja atakwenda kuomba toba. Na nitamwomba Mama Elia tena leo aje atuongoze kwenye toba hiyo. Alafu baadaye wakati anaendelea, na sisi tutakuwa tunaomba toba. Na sisi tutakuwa tunaomba toba. Haleluya. Hebu sema damu ya Yesu. Funika macho yako, sema damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Sema imo nguvu ndani ya damu ya Yesu. Nguvu ya msamaha, nguvu ya kufuta makosa, nguvu ya kufungua milango iliyofungwa. Sema damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Sema naileta damu ya Yesu. Damu ya Yesu ije mahali hapa. Damu ya Yesu ije kwenye mikono yangu. Damu ya Yesu ije kwenye kinywa changu. Damu ya Yesu ije kwenye mawazo yangu. Damu ya Yesu ije kwenye tumbo langu. Damu ya Yesu ije kwenye nyayo zangu. Damu ya Yesu ije kwenye fahamu zangu. Damu ya Yesu ije kwenye nafsi yangu. Damu ya Yesu ije kwenye milango yangu mitano ya ufahamu. Sema damu ya Yesu ije kwenye milango yangu mitano ya fahamu. Damu ya Yesu ije kwenye roho yangu, kwenye mwili wangu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Iyo damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa mwana Piga magoti, ukiweza kugalagala chini, galagala chini. Twende mbele za Mungu sasa, tumuombe Mungu msamaha.
Ratakamandara kapushikaraba yakapashandarakapa. Baba, asante kwa hii neema Bwana, asante kwa ukuu wako, asante kwa hii ni neema, ni neema Yehova, ni neema, ni neema Baba, katika jina la Yesu, watoto wako tuna kila sababu ya kukushukuru, tuna kila sababu ya kusema asante kwa hii neema Bwana, ya kusema nasi kwa habari ya toba, kwa habari ya kugeuka mfalme, kwa habari ya kupomoka na kuacha na kugeuka. Rabo shandarakapo rabo sikamandara kapo shikamandara kapa ratakapo shikamandara kapa. Hatukustahili Bwana, hatukustahili, hatukustahili watoto wako. Hii ni neema, ni neema ya pekee Bwana. Si kwamba sisi ni wakamilifu sana, si kwamba sisi ni waombaji sana, si kwamba sisi ni wasikivu sana mbele zako. Retakaposhika mandarakapa. Mtu wa Mungu, omba rehema. Ukiweza kupomoka pomoka. Ni neema ya tofauti, ni neema ya ajabu ambayo Mungu ameturuhusu tuweze kuipata, ya kuomba rehema, ya kwenda mbele za Mungu. Mungu ana makusudi na maisha yako. Mungu ana makusudi na maisha yetu. Mungu ana makusudi na nyumba yetu Bwana. Rebo shandara kabosi karaba. Baba, tunaomba rehema, tunaomba rehema Bwana, tunaungama na kutubu kwa kumaanisha, tunaungama na kutubu kwa kumaanisha. Ramondolobosika mandarakapa yatakaposhika mandarakaposikaraba. Yamkini Mungu kuna mahali tumeshindwa kuachilia na kusamehe. Yamkini kuna mahali tumekujiungamanisha na miungu, babu zetu walituungamanisha na miungu, hata leo tumeshindwa kwenda Bwana. Kwetu kumekuwa na haya ya uso, kwetu kumekuwa na simanzi ya moyo. Ikarabo shikamandara kaposikaraba ratakamandara kaposikarabo shandarakaba. Baba, mchana wa leo tunakisogelea tena kiti chako cha rehema Baba. Mchana wa leo watoto wako wa kike na wa kiume tunakisogelea tena kiti chako cha rehema Bwana. Mtu wa Mungu, ninakusihi, jaribu kuachilia, jaribu kuachilia wale uliowashikilia. Narudia tena, kuna mtu munalala kitanda kimoja, mnalala kitanda kimoja, lakini umeshindwa kumsamehe. Hatuwezi kufika. Unalala naye kitanda kimoja, unakula naye sahani moja, lakini umemshikilia kwa sababu alikukwaza, lakini umemshikilia kwa sababu alikuumiza, lakini umemshikilia kwa sababu unamdai. Jaribu kumwachilia. Roho Mtakatifu tusaidie kuachilia tuliowashikilia. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Haijalishi ni mangapi amekutendea mabaya, haijalishi. Hebu jaribu, omba Roho Mtakatifu tusaidie, Roho Mtakatifu tusaidie, Roho Mtakatifu tusaidie. Tukiwa tumewashikilia, Mungu hawezi kutubariki. Mungu hawezi kubadilisha maisha yetu. Mungu hawezi kubadilisha maisha yetu kwa sababu umeshindwa kumsamehe mume wako, kwa sababu umeshindwa kumsamehe mke wako, kwa sababu umeshindwa kumsamehe ndugu yako wa damu, rafiki yako wa damu. Rabo shikamandakapa. Umeshindwa kumsamehe bosi wako kwa sababu amekudhulumu mshahara wako, kwa sababu amechelewesha mshahara wako, umekuwa na kinyongo. Baba, turehemu, turehemu Yehova, turehemu Bwana. Rabo shandara kabosikaraba. Roho Mtakatifu Tusaidie. Yamkini hatujui kuomba rehema, yamkini hatujui kuomba ipasavyo, yamkini kuna maneno ambayo tumetamka ritakaposikaraboshandarakapa. Neema, rehema Baba, rehema Baba, tunakisogelea tena kiti chako cha rehema mchana wa leo, tunapomoka mbele zako watoto wako wa kike na wa kiume Bwana, hatustahili hata kuligusa vazi lako Baba, hatustahili hata kusogelea patakatifu pa patakatifu pako Baba, kwa sababu ya uovu wa babu zetu, kwa sababu ya uovu wa nchi yetu, kwa sababu ya uovu waliotutangulia Baba. Ribosokorobosika mandarakaba ratakabosika raboshandarakaba ribosokorobosika mandarakaba. Yesu aliambia wale wanawake, msinilililie mimi, jililieni nyinyi na watoto wetu. Baba, ninatubu hata kwa ajili ya watoto wetu wa kike na wa kiume. Ninaomba rehema e Mungu, ninaomba rehema raboshika mandarakaba. Yamkini dhambi ya ulawiti imezidi duniani, yamkini ukahaba umezidi Bwana, imekuwa ni machafuko, imekuwa ni chukizo mbele zako Bwana. Raboshandarakabosikaraba ikaraboshindarakabosikaraba Baba ribosokolobosikamandarakaba, usitugeuzie kisogo Yehova. Tuende kwa nani tusipokuja kwako Baba? Tuende kwa nani tusipokuja Baba? Kumbuka kwako kuna huruma, kumbuka kwako tuna rehema Baba. Umesema utazifuta dhambi zetu kama wingu zito. Ni maombi yangu mchana wa leo Baba, ni maombi yangu mchana wa leo Baba, futa dhambi zetu Yehova, futa dhambi zetu Yehova, kama lile wingu zito, kama lile wingu Bwana. Baba, ninakusihi Yehova Ire, ninakusihi Adonai, usitugeuzie kisogo watoto wako Bwana, usitugeuzie kisogo rikaboshika mandarakabosika. Baba, tuko tayari kuacha, tuko tayari kugeuka, tuko tayari kuacha dhambi, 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 dhambi imekuwa tanzi, dhambi imekuwa chukizo mbele za Baba. Dhambi, dhambi Baba, takasa mioyo yetu, tumeshindwa kusamehe. Roho Mtakatifu tusaidie. Yamkini kuna ndugu zetu tuliowashikilia, tumeshindwa kuwaachilia. Roho Mtakatifu tusaidie, Roho Mtakatifu tusaidie. Roho wa Baba, Roho wa Baba tusaidie, Roho wa Baba tusaidie. Hatuwezi kwenda, hatuwezi kwenda. Raboshandarakaba ribosika mandarakaboshika raba ratakaboshika raba. Dhambi, rehema e Mungu, rehema Baba. Kwetu kuna haya uso Baba, kwetu kuna haya uso na simanzi ya moyo, simanzi ya moyo Baba. Hatuwezi kwenda, hatuwezi kuvuka kwa sababu ya dhambi. Mungu kumbuka wewe ni Mungu wa rehema Baba, kumbuka wewe ni Mungu wa rehema, kumbuka wewe ni Mungu wa rehema na msamaha. Ni kweli Mungu tumetenda yasiyofaa, ni kweli Mungu tumetenda udhalimu, ni kweli Mungu tumetenda ujinga, ni kweli Mungu tumetenda machafuko mbele za macho yako. Hatustahili hata kuliita jina lako, lakini Baba tuende kwa nani tusipokuja kwako? Kwako kuna huruma Baba. Umesema pasipo damu hapana ondoleo la dhambi. Mtu wa Mungu, itia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu. Raboshika mandara kaposika raba yataka mandara kaposika raba riboso korobosi mandara kaposhika rema ratakaposhika mandara kapasika rema riboshondolobosi yakapashandarakapa. Mtu wa Mungu, omba rehema, Chukulie mazoea kuomba rehema. Hii ni neema Mungu ameiruhusu kwetu. Pomoka ukiweza kupomoka, pomoka. Ninakusihi jaribu kumwachilia yule uliyemshikilia. Ninakusihi jaribu kumwachilia yule uliyemshikilia. Ni kweli amekuumiza, ni kweli amekutesa miaka mingi, ni kweli amekuzuia usivuke miaka mingi. Neno la Mungu linasema kisasi si juu yetu, bali kisasi ni juu ya Bwana. Nataka nikwambie, unavyomwachilia ndio unamruhusu Mungu ashughulike naye, ndio unamruhusu Mungu ashughulike nawe. Hata kama ikiwa ni mumeo achilia, ikiwa ni bwana achilia, ikiwa ni rafiki yako wa kike wa kiume achilia. Raboribo sikamandalakapa ratakaposhikamandarakapa. Rehema, rehema, e Mungu turehemu, turehemu Yehova. Neno lako linasema tukisema hatuna dhambi twajidanganya sisi kwa sisi, na kweli haipo ndani mwetu. Ni kweli Baba, tumetambua tumekutenda yasiyofaa, tumekutenda ya udhalimu, tumekutenda ya ujinga, tumekutenda yasiyofaa. Hatustahili hata kuliita jina lako, hatustahili hata kusogea patakatifu pako Bwana, kwa sababu ya uovu wa babu zetu, kwa sababu ya uovu wetu, kwa sababu ya uovu wa nchi, kwa sababu ya uovu wetu Bwana. Yamkini hatukuomba ipasavyo kwa habari ya watoto wetu. Mauti imechungulia madirishani kwa sababu ya dhambi. Mauti imechungulia madirishani kwa sababu ya dhambi. Mungu, ninaomba rehema, ninasimama kama mjoli wako, nikipomoka mbele zako, nikiungama na kutubu. Baba, tunahitaji neema yako, tunahitaji utakaso Bwana. Baba, tuoshe damu yako iliyomwagika msalabani, tuoshe damu yako itutakase, damu yako ituumbie upya. Raboshika mandara kaposika raba rata kamandara kaposika raba.
Kijito cha.